Lakini kama unamjua, simama kama kina Yona hapa Ninawi, simama kama mfalme Hezekia.
Mm. Mm.
Hezekia akasema, wewe Isaya, wewe uniletea ripoti haya, nenda zako, niachie.
Mm.
Biblia inasema akageuka ukutani, akaomba, akalia, akamwaga machozi sana sana.
Amen.
Bwana akagairi.
Yes.
Akasema Isaya, nenda kamwambie basi nimefuta.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefuta na mimi nitamuongezea miaka ya kuishi.
Yeah.
Sasa leo hii watu wanasema nimekabidhi roho, unakabidhi roho, wewe humjui Mungu.
Amen.
Swala ni kumjui. Na katika hali ya kutokumjua hivyo kumuona naye ngumu, maana kule kwenye Yohana 17 anasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na mwanae. Sasa na maana kwa sababu humjui ndio maana unakabidhi roho.
Mm.
Lakini ungelikuwa unamjua kwamba huyu ni mtu ambaye ni flexible, Mungu ni flexible, anasikia hoja.
Amen.
Huyu jamaa katoa hoja nzito na yeye ni mhukumu wa haki.
Mm.
Basi anasikia ile hoja nzito, ana withdraw.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa haya yote yanatokana na kumjua. Kama humjui hutaweza kufanya hicho.
Yeah.
Lakini ukimjua utasema subiri. Na wengi sasa wanasema kuwa hawana hoja, yani hata cha kuongea huna, mpaka hata hapa kwa mbele njoni tuhojane, huna cha kuhojana naye, unakwenda unamwangalia tu macho. Ase wewe omba, unaangalia tu. Mwaga hoja. Wewe ukani ujioni kwamba mimi hali hii mpaka nimeota upara.
Sijatoboa.
Wangapi wanashuhudia hapa mtaani au wanashuhudia Dar es Salaam kwamba kuna Mungu anayeokoa, alimuokoa kipara Mosha? Hakuna. Sasa hiyo ni hoja kwamba Bwana, hebu nionee huruma, unisaidie tu. Naona haya, naona aibu mbele za majirani, mbele za watu wa Dar es Salaam, mbele za Watanzania. Nimefika mpaka mvi, mpaka kipara, hakuna mtu aliyepiga goti kwa ajili yako.
Yeah.
Unamwambia
Mm.
kweli mpaka nimezeeka. Hata na kule unasema kwamba uzee wangu utarejeshwa kama ujana, mimi sijauona, kwa sababu sasa wanaokiri hapa mtaani kwamba wewe ni Bwana sijawaona. Wanaangalia wananiona mimi kama mwenzao. Lakini walitakiwa wajue hapa kuna Mungu wa huyu jamaa, achana naye kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilipokuwa nafanya kazi walikuwa wanajua. Nawaambia mimi huko sitaki. Oh, sisi kampuni sijui imefanyaje, imeshuka. Ila nyie kwa sababu mna kiburi, nyie si mna kiburi.
Mm.
Hamtaki kunisikia, mnasema huyu mlokole.
Mm.
Nitawaonyesha mimi ni mlokole au si mlokole.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nyie ni wabishi na mkubali kitu mpaka kwanza muone. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima unasimama, unamwambia Mungu, mimi hebu niheshimishe hapa katikati ya hawa ndugu.
Amen.
Nakaa hivi ni sawa sawa na wao. Wakiniona hawaogopi wala hawatetemeki wala hawakiri kwa vinywa vyao kwamba wewe ni unaokoa.
Kabisa.
Na mimi naona haya hata saa hizi kujieleza mbele yao unaona haya. Maana watakuuliza huyo Mungu wako aliyekuokoa, ehe, hebu tupe ushuhuda.
Mm.
Unakuwa ushuhuda huna. Unajua mimi ninachojua nimeokoka. Ala. Oh, toa ushuhuda kwamba Mungu wangu anayeniokoa ni wa hivi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wa jamaa tulikuwa tunasafiri nao, tuko kwenye basi tunaenda Moshi, ni watu wa kampuni. Tulikuwa 30 pamoja na abiria wengine. Wakaweka ndombolo ile hiyo nani TV inayoimba kule, wakaweka ndani.
TV.
Nikamwambia yule driver, mimi nimeokoka. Wale ambao nilikuwa nao wakanijia juu, hebu peleka zako huko, lete ulokole hapa eti umeokoka. Yaani sisi tusiende kwenye starehe kwa sababu eti Nikamwambia driver, mimi nakwambia hii basi haitafika Wami. Ikifika Wami naidondosha kule Wami. Sasa nyie si wabishi? Sasa twendeni. Na nitaidondosha Wami na mimi nikiwemo ndani. Ule driver sijui wale wengine wamekaa wakasema hamna lolote, achana naye, hamna lolote. Nikasema haya, hebu we twendeni, twendeni. Tulikuwa hapa tuko Kimara mwisho mwisho hapa. Driver akafikiri akaona, akaniambia bwana, unajua sasa bwana, unajua kwa kweli itakuwa labda mkosi sijui nini sijui. Nikamwambia driver, kwa ajili yako Wami nimefuta, lakini hii TV haifiki Chalinze. Okay, Wami nimefuta, sitatumbukiza ile basi. Lakini Chalinze hii TV haifiki. Wakaenda wanaangalia ndombolo. Si wameona huyu jamaa mlokole hamna lolote, hebu tuendelee kufurahi, achana tuletea mambo ya kilokole hapa. Driver anaendelea, anajua sasa, naye kama vile haamini eti TV haifiki, itakosa kufika Chalinze kivipi?